Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga.
Kwa muda mrefu kama wiki kadhaa hivi zilizopita, tangu aondoke Faisal Salum katika klabu ya Yanga ambaye alikuwa anavaa jezi namba 6, Yanga wamekuwa wakipiga promo juu ya jezi namba 6, na kila mmoja alikuwa ana mawazo yake, yani kila mtu alikuwa anafikiria huenda akawa fulani, huenda akawa fulani. Na naweza kuambia kitu kimoja, kuna watu walikuwa wanafikiria kwamba Yanga wanamhitaji Chama, wakasema basi huenda Chama ndo atavaa jezi namba 6,
Huenda Chama ndo jezi namba 6.
Jezi namba 6. Lakini pia kuna wengine wakasema Mkude ndo atavaa jezi namba 6, lakini haikuwa hivyo. Mkude akapewa jezi yake namba 20.
Watu wakaenda mbali wakamhusisha Bruno.
Watu wakaenda mbali wakamhusisha Bruno, lakini pia tukaona Singida Big Stars wamemuongeza mkataba. Lakini pia niliweza kuona katika kuna mchambuzi mmoja aliweza kupost katika Twitter yake kwamba Garibu Mzinga alisema kwamba mpira una mambo mengi, huenda ukakuta jezi namba 6 ni Luis Miquissone. Jose. Kwa hiyo unaona kwamba ni kiasi gani jezi namba 6 ilikuwa imechukua tension ya wanasoka wengi hapa nchini Tanzania. Lakini mwisho wa siku majibu yamekuja, walikuwa nao majibu ni Yanga wenyewe, na jana usiku wameweza kumtambulisha Makudubela Skudu, mwamba huyu kutoka South Africa. Alikuwa akikipiga katika klabu ya Marumo Gallants, na kwa bahati mbaya Marumo Gallants wameshuka daraja katika ligi kuu ya South Africa. Lakini tumeweza kusikia katika mahojiano aliyofanya mwenyewe Makudubela Skudu katika channel ya Yanga yenyewe, alisema kwamba ana furaha sana kucheza katika klabu ya Yanga ambayo ni klabu kubwa katika bara na Afrika Mashariki. Na ye mwenyewe aliulizwa kuhusiana na jezi namba 6, akasema kwamba ye mwenyewe alipita, kuna kipindi alipita katika akaunti ya Ali Kamwe, afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans, akaona kwamba kuna kitu kina trendi ambayo ni jezi namba 6, mwenyewe akawa haelewi.
Na maana yeye hakuambiwa kwamba akija Yanga Afrika atavaa jezi namba 6.
Yeah, inavyoonekana hakuambiwa. Kwa hiyo ye mwenyewe alikuwa anashangaa anasema, mbona hii kitu kina trend sana. Kwa hiyo baada ya kufika akapewa hii jezi namba 6, mwenyewe akaona kabisa ni heshima kubwa ambayo amevalishwa ndani ya klabu ya Yanga. Jezi namba 6 kwanza ni jezi ya heshima kwa mchezaji na ni jezi kubwa, mpaka mchezaji anapewa jezi hiyo basi ujue ni mchezaji mkubwa ambaye anaheshimika na klabu. Kwa hiyo majibu ambayo watu wameyapata juu ya jezi namba 6 nadhani yameendana na ule ukubwa wa promo ambayo imefanyika kwa viongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Yeah.
Sasa turudi hapa, promo kubwa imeweza kufanyika. Mapokeo ya wananchi wengine wanasema mbona jezi yenyewe imepigiwa sana promo, lakini ukiangalia mchezaji mwenyewe kama hana ile sifa ya kuweza kupewa ile promo ambayo ameweza kupewa.
Hapana, Makudubela Skudu ni mchezaji mwenye hadhi yake. Ni mchezaji mkubwa, ana uwezo mkubwa sana akiwa uwanjani. Na sio yeye tu, wachezaji, asilimia kubwa wachezaji wa South Africa wana aina yao ya uchezaji. Ni wachezaji wazuri, mpaka kwanza naweza kusema ni mchezaji wa kwanza kutoka South Africa kucheza katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Ni mchezaji mkubwa na heshima yake. Kwa hiyo wengi wanasema hivyo kwa sababu ya labda huenda nafasi ambayo anaicheza yeye na aina ya jezi aliyopewa. Ukisema hivyo huenda nikakuelewa kwamba Makudubela Skudu yeye ni winga na ile jezi basi wengi walikuwa wanajua huenda akapewa ni kiungo wakati either anayecheza namba 6 namba 8 ndo angeweza kupewa jezi namba 6, lakini kwa sababu huyu ni winga ndo maana watu wanakuwa na doubt, lakini it's not a case. Jezi ni jezi tu, kwa sababu tumeweza kushuhudia kuna mchezaji fulani hivi alikuwa anacheza huko Ulaya, alikuwa ni goalkeeper lakini anavaa jezi namba 11. Kwa hiyo jezi na mchezaji ni vitu viwili tofauti. Lakini Makudubela Skudu mimi naweza kuhakikishia kwamba ni mchezaji mzuri ambaye anaendana na aina ya klabu ambayo amesajiliwa na atafanya makubwa sana ndani ya Dar es Salaam Young Africans.
Watu wanasema jua lishazama.
Umri umezidi, yani ukiangalia miaka 33 ni kama Onyango fulani hivi ambao mara zote wanayanga walikuwa wakicheka kwamba kikosi cha Simba kinacheza na wazee. Sasa Yanga Afrika imeweza kumsajili mtu ambaye umri wake ukiangalia miaka 33 kwenye soka ni mtu ambaye anaenda kumalizia malizia soka. Sasa hii imekaeje kwa Skudu Makudubela?
Kigezo cha umri waga siku zote sio kesi katika soka. Nitakupa mfano, Cristiano Ronaldo ana umri wa miaka 37. Lionel Messi ana umri wa miaka 35. Lakini wanafanya makubwa sana. Lionel Messi mwaka jana mwezi wa 12 amefanya makubwa sana kule Qatar mpaka akaiongoza timu yake ya taifa kutoa ubingwa wa dunia. Umri sio kigezo kikubwa sana. Makudubela Skudu mpaka juzi hapa katika michuano ya shirikisho ameonyesha kiwango kikubwa sana mpaka Yanga wanapata uchu wa kupata saini yake. Inaonyesha kwamba walivutiwa na kazi yake ambayo anaifanya. Ana uwezo wa kukimbia, ana uwezo wa kudribble, ana uwezo wa kushambulia, ana uwezo wa kufunga. Umeona? Kwa hiyo umri sio kigezo. Umri sio kigezo kwa sababu tunamwona hata nani Joash Onyango ni umri wake, lakini pia na aina yake ya uchezaji bado ana kiwango kikubwa sana, ni ataka mzuri, yani ni beki ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kukaba. Umeona? Na ametoa mchango mkubwa katika klabu ya Simba.
Tusije tukakamatana mashati ligi ikianza kusema huenda umri unamtupa mkono, ndio maana kuna baadhi ya mistake anazifanya kwenye ligi.
Hapana, hiyo itakuwa ni labda kwa sababu naweza nikakupa mfano. Yanga wameweza kipindi cha nyuma walifanya usajili wa wachezaji wengi sana. Kwa mfano alikuwepo Carlos Guimares do Carmo Carlinhos. Yule jamaa alikuwa na umri mdogo sana, lakini alipo aina yake uchezaji ambao wakati Yanga wanamfanyia usajili na alichokuja kukiperform hapa nchini vilikuwa ni vitu viwili tofauti. Mpaka mwisho wa siku zikatokea na nilisi sintofahamu, mara mazingira yamemshinda na nini akaondoka. Lakini pia kuna mastrika kama kina Sapong, Michael Sarpong alitoka Rwanda akiwa ni top scorer wa ligi. Amefika hapa lakini alichokifanya ni hiyo ni inaweza ikatokea bahati mbaya tu mchezaji mambo yakamwendea kombo asiperform vizuri, lakini kigezo cha umri sio kigezo cha kusema kwamba mchezaji fulani ameisha. Tumeona Ibrahimovic mpaka anatangaza kustaafu na miaka 40 plus. Umeona, lakini iko bado anafanya mazuri, anafanya vizuri uwanjani mpaka anaondoka pale katika klabu ya AC Milan, mashabiki walikuwa wanalia, wanahitaji bado huduma yake. Lakini yeye mwenyewe akasema hapa imetosha, ngoja nistaafu. Umeona?
Kwa maelezo yako tuseme Yanga amelamba dume.
Yes, of course Yanga amelamba dume. Makudubela Skudu ni mchezaji mzuri wa aina yake na anastahili kucheza katika klabu kama Yanga.
Kipi unatarajia kutoka kwa Makudubela?
Yeah, Makudubela Skudu mimi natarajia makubwa sana kwa sababu ya aina yake ya uchezaji na ligi aliyotoka na ligi ambayo amekuja kuingia hazitofautiani sana. Hazitofautiani sana. Huku of course mazingira ni yale yale na aina yake ya uchezaji, kama akiendelea kuperform vile vile kama alivyokuwa akiperform, kasi yake na jinsi anavyocheza, basi Yanga watapata mazuri mengi kutoka kwa Makudubela Skudu.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani sana.